Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, Imanueli. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwako tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwako. Zingatia hilo neno, narudia tena, naye atafuta kila chozi. Kwenye mwanzo mpya unapanguzwa machozi. Amen. Inawezekana kwenye maisha ya kale kulikuwa na vilio, huzuni. Anasema no, nitakufuta machozi. Alafu kwenye mwanzo mpya sasa anasema wala mauti haitakuwako tena. Ehe. Wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwako tena. Ehe. Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Hebu sema kwa jina la Yesu, yale mambo ya kwanza, mateso ya kwanza, huzuni za kwanza, vilio vya kwanza, kutapeliwa kwa kwanza, kudhulumiwa kwa kwanza, magonjwa ya kwanza, kwa mamlaka ya jina la Yesu hayatakuwako tena kwenye mwanzo mpya, hayatakuwako tena mwezi wa sita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Napokea mambo mapya, napokea jambo jipya, ninaumbiwa jambo jipya kwa jina la Yesu. Nakataa maumivu ya kwanza, nakataa mateso ya kwanza, nakataa kudharauliwa kwa kwanza, nakataa e Bwana, kwa jina la Yesu, yale mateso, yale mauti, yale ule huzuni, kukataliwa, ninakataa. Sema ninakataa, sema ninakataa yale maisha ya kwanza, sema ninayakataa, sema tena ninayakataa. Ninapopokea jambo jipya, sitaki kuyakumbuka ya kwanza, nayafuta mambo ya kwanza kwenye akili yangu. Sema nayafuta mambo ya kwanza kwenye nafsi yangu. Sema nayafuta mambo ya kwanza. Hebu simama, sema nayafuta, nayafuta, sema nayafuta, nayafuta. Bwana amesema nisiyakumbuke, nami nayafuta kwenye akili. Sema nayafuta kwenye nafsi. Sema nayafuta, nayafuta kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Amesema mambo ya kwanza yamekwisha kupita, vilio vimekwisha kupita, misiba imekwisha kupita, mateso yamekwisha kupita. Oh, mwambie Bwana imekwisha kupita. Nipe kuyasahau ya kale, nipe kuyasahau ya kale. Sijajua kale yako ilipitia nini, sijajua kale yako ilipitia changamoto gani. Ni saa kumwambia Baba nafuta. Simama mtu wa Mungu, omba, sema nafuta, nafuta, nafuta. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Oh, utasa umekwisha kupita, ugumba umekwisha kupita, huzuni zimekwisha kupita, vifungo vimekwisha kupita, magonjwa yamekwisha kupita. E Bwana, ninakataa mambo ya kwanza, ninayakataa mambo ya kwanza. Umesema nisiyakumbuke mambo ya kwanza, wala nisiyatafakari mambo ya zamani. Ninakataa mambo ya kwanza ya kutokuolewa kwenye familia zetu, ninayafuta, ninayafuta. Sema ninayafuta mambo ya kwanza ya kutokujenga, mambo ya kwanza ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Napokea jambo jipya la kujenga, jambo jipya la kununua kiwanja, jambo jipya. E Bwana, e Mungu wa majeshi ya safari, na jambo jipya la biashara, jambo jipya la kazi, jambo jipya napokea. Nakataa mambo ya kwanza, mambo ya kwanza yamekwisha kupita, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Jiambie mwenyewe kwenye nafsi yako, yale uliyopitia yamekwisha kupita. Acha kufikiria mambo ya kwanza, acha kutafakari mambo ya kwanza, mwambie yamekwisha kupita. Kisukari kimekwisha kupita, kansa imekwisha kupita, ukimwi umekwisha kupita, presha imekwisha kupita. Mwambie nakataa mambo ya kwanza, nakataa mambo ya kwanza, napokea jambo jipya, napokea jambo jipya. Bwana ananifanyia jambo jipya, Bwana ananitendea jambo jipya. Nasema liko jambo jipya ambalo Bwana anakwenda kutenda. Nasema liko jambo jipya Bwana anakwenda kukufanyia. Nasema liko jambo jipya, liko jambo jipya. Nasema liko jambo jipya kwenye biashara inayosuasua. Nasema liko jambo jipya kwenye mifugo yako inakufa kufa. Nasema liko jambo jipya. Anza kujitabiria, napokea jambo jipya kwa shule yangu, watoto kuongezeka mwezi wa sita, mwezi wa saba, napokea kwa damu ya Yesu Kristo. Hey, hey, hey. Piga kelele, liko jambo jipya linatokea, liko jambo jipya linachipuka.
Sema litachipuka sasa, hamtaijua sasa, nami naamini sasa linachipuka, sasa linachipuka. Ni neno la Bwana, ndiye alivyosema ndicho kitakachokuwa, kama alivyosema ndivyo itakavyokuwa, kama alivyosema ndivyo atakavyofanya jambo jipya. Sijakusikia, sijakusikia, nasema sijakusikia, nasema sijakusikia. Liko jambo jipya, nasema liko jambo jipya, nasema liko jambo jipya, ndiyo, liko jambo jipya, nasema liko jambo jipya, liko jambo jipya, liko jambo jipya, liko jambo jipya. Tutakwenda kuliona muda sio mrefu, litakwenda kuchipuka muda sio mrefu. Mwambie moyo wangu jipe moyo, e nafsi yangu jipe moyo. Liko jambo jipya Bwana anakwenda kututendea, liko jambo jipya Bwana anakwenda kutufanyia. E nafsi yangu, futa machozi yako, futa machozi yako. Muda wa kulia umekwisha, muda wa huzuni umekwisha. Uko wakati wa furaha, uko wakati wa kuburudishwa moyo, uko mbele yetu nafsi, uko mbele yetu nafsi. Hebu omba, piga kelele yako. Liko jambo jipya, liko jambo jipya Bwana anakwenda kulitenda, liko jambo jipya Bwana anakwenda kulifanya. Ilikuwa ni wakati wa huzuni, wakati wa kuonewa kazini, wakati wa kunenwa vibaya kazini, wakati wa kudhulumiwa kazini, wakati wa kuteswa kule kazini. Tabiri mwenyewe mwezi wa sita, mwambie kama Bwana alivyosema kwa kinywa cha mtumwa wako, liko jambo jipya mwezi wa sita, liko jambo jipya mwezi wa sita linakwenda kufanyika kazini. Nasema liko jambo mwezi wa sita. E Bwana, mateso niliyoteseka mwezi wa tano, mwezi wa nne, mwezi wa tatu, wa pili, wa kwanza, umesema mwenyewe Bwana, mambo ya kwanza yamekwisha kupita, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. E Bwana, nami nasema yamekwisha kupita, yale mambo ya kwanza yamepita, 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 huzuni zimepita, mateso yamepita, kutukanwa kumepita. E Bwana, pokea heshima, napokea heshima. E Bwana, chipusha heshima. E Bwana, chipusha, chipusha heshima, chipusha e Bwana mafanikio, chipusha e Bwana, chipusha. Umesema utachipusha jambo jipya. E Bwana, chipusha, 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 chipusha jambo jipya, chipusha jambo jipya, chipusha jambo jipya. Omba jambo jipya, jambo jipya. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mwambie nafsi, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Siyataki mambo ya kwanza kwenye msimu mpya, kwenye mwanzo mpya. Napopokea jambo jipya, sitaki mambo ya kwanza niyaone, sitaki mambo ya kwanza niyaone, sitaki mambo ya kwanza niyaone, sitaki mambo ya kwanza niyaone. Sema amen. Sema tena.